Very cold. Tell your neighbor it's a bit cold.
Ni baridi, kuna baridi.
Tell your neighbor it's a bit cold. Now, can you exercise your muscles?
Fanya mazoezi kwa misuli yako.
Stand up, stand up for Jesus. Amen. Let's give a clap to the Lord Jesus.
Haleluya. Kwa Bwana makofi. Matendo 13:36.
Let's sit together.
Hebu tusome pamoja.
Verses 36. Verses 36.
36.
I wanted the translation that says, after he has served God's purpose. That's what I'm looking for. You have the translation? It's okay, it's not there. Let's see together it. 1, 2, 3. By the will of God, fell asleep, was buried with his fathers, and saw corruption. Father, we thank you for your word.
Asante Baba kwa neno lako.
Bless us together.
Tubariki sote pamoja.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Devil say amen.
Kila mmoja aseme amina.
Let's sit down. The Lord bless us.
Tuketi. Bwana abariki.
Worship team, God bless you.
Mungu abariki waimbaji.
God bless us.
Mungu atubariki.
Now this morning I want to begin a series of around 3 Sundays
Leo hii nataka nianze msururu wa mafunzo kwa Jumapili kama tatu hivi.
to take some, maybe it may end up this year or it may go into next year.
Labda mafunzo haya yanaweza isha mwaka huu ama mwaka ujao.
I'm not in a hurry,
Sina haraka.
but I want to take some time to teach through a series I'm titling Called to Serve God in My Generation.
Ningelipenda kuleta mafunzo ambayo kichwa chake ni kuitwa kutumikia Mungu katika kizazi.
Tell your neighbor, I am called.
Ambia jirani, nimeitwa.
Talk to your neighbor, tell your neighbor, I am called to serve God in my generation.
Ambia jirani, nimeitwa kumtumikia Mungu katika kizazi changu.
I am called.
Nimeitwa.
I want to talk to your neighbor, tell your neighbor, I am called to serve God in my generation.
Ambia jirani, nimeitwa kumtumikia Mungu katika kizazi changu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Now, it's a statement about David.
Ni habari kuhusu Daudi.
Ni usemi. It's just one statement that gives a summary about David's life.
Ni usemi mmoja ambao unapeana tu mwisho kuhusu maisha ya Daudi.
David lived in the Old Testament.
Daudi aliishi Agano la Kale.
He lived in the Old Testament.
Aliishi Agano la Kale.
But in the book of Acts chapter 13,
Lakini Matendo ya Mitume 13
a summary is being given of him.
wanajumulisha pale kuhusu mambo kuhusu.
Now, allow me to read the Amplified Version that says, For David, after he had served God's will and purpose
Nakala hiyo yasema hivi: Daudi baada ya kulitumikia shauri la Mungu na makusudi yake
and counsel in his own generation,
na ushauri katika kizazi chake, alilala
he fell asleep in death and was buried among his forefathers,
na akazikwa katikati ya baba zake,
and he did see corruption and God put dissolution of the grave.
na akauona uharibifu. Akaona uharibifu wa kaburi.
Says, talks about David
Anazungumza kuhusu Daudi,
and says, after David had served the will of God and his purpose in his generation,
sema kwamba baada ya Daudi kutumikia mapenzi na makusudi ya Mungu katika kizazi chake,
Bible says he died.
Biblia inasema alikufa.
Other version says he slept
Nakala nyingine inasema alilala,
and was buried among his forefathers.
akalazwa katikati ya baba zake.
Now, the scholars of the Bible, we know David served in different capacities.
Wana Biblia tunajua kwamba Daudi alitumika katika viwango tofauti.
He served in, according to my assessment, he served around in 5 or 6 different levels as a man.
Alitumika katika viwango kama 5 ama 6 kama mtu.
Number one, David served as a shepherd boy.
Kwanza Daudi alitumika kama mchungaji, kijana mchungaji.
While he was at the father's authority,
Alikuwa chini ya mamlaka ya baba yake.
his job in the home was to take care of the animals in the field.
Kazi yake nyumbani ilikuwa kuchunga wanyama kwenye viwanja.
And the family was happy about what David was doing.
Na jamii ilifurahia sana kile ambacho Daudi alifanya.
Beyond David being a shepherd boy, he was also a worshiper.
Kando na Daudi kuwa kijana mchungaji, alikuwa pia mwabudu.
He wrote Psalms.
Aliandika Zaburi, akaandika Zaburi nyingi.
He wrote many Psalms. Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
He wrote so many of the Psalms.
Akaandika Zaburi kadhaa.
Number 3, David served as an armor bearer.
3, Daudi alitumika kama mwenye kubeba silaha.
When Saul was going into the battlefield, David carried his weapons of war.
Wakati Sauli alienda katika vita, Daudi alibeba silaha zake za vita.
His main task was to make sure that the welfare of Saul was well taken care of.
Walimu wake walihakikisha kwamba mambo ya Sauli yalikuwa yameshughulikiwa vizuri.
That he will not allow an enemy to attack Saul, because his work was a personal assistant to Saul.
Hangemruhusu adui ambaye Sauli, maana kazi yake alikuwa msaidizi wa karibu kwa Sauli.
Now, after serving as an armor bearer,
Baada ya kutumika kama mwenye kubeba silaha,
David served as an army officer.
alitumika pia kama msimamizi wa jeshi.
He served in the armies of Saul.
Alifanya kazi katika jeshi la Sauli.
He went and fought.
Alienda akapigana vita, akaenda katika vita, akapigana na jeshi, majeshi ya Wafilisti, akaleta ushindi nyumbani.
He went into battle. He fought the armies of the Philistines and he brought victory home. Number five, David served as a king.
Tano, Daudi alitumika kama mfalme,
He served as a king over Israel.
akatumika kama mfalme juu ya Israeli.
And he began by serving over one nation,
Akaanza kwa kutumikia taifa moja ama nyumba ya Yuda.
the house of Judah. Then after 13 years, he became the king over the 12 tribes of Israel.
Baada ya miaka 13 akakuwa mfalme juu ya kabila 12 kule Israeli.
It took a process.
Ilichukua hatua.
So David served.
Kwa hivyo Daudi akatumika.
Number six, David served as a father.
Sita, Daudi alitumika kama baba, kama baba, kama baba nyumbani.
As a father. As a father in the home. He served as a father.
Alitumika kama baba.
He served as a husband to many wives.
Alitumika kama mume kwa wake wengi.
I don't want to talk about it because we live in different dispensations.
Sitaki kuzungumzia hilo maana tunaishi katika majira tofauti.
He was a husband.
Alikuwa mume, alifanya kazi kama mfalme, akafanya kama mchungaji wa kondoo, akafanya kazi kama mwabudu, akafanya kazi kama mwenye kubeba silaha, akafanya kazi kama msimamizi wa jeshi.
He served as a king. He served as a shepherd boy. He served as a worshiper. He served as an armor bearer. He served as an army officer. We can also serve God in different capacities.
Twaweza mtumikia Mungu pia kwa viwango tofauti.
Now, for a long time, the church has believed
Kwa muda mrefu kanisa limekuwa na shida.
serving God is only in the church.
Kutumika Mungu ni katika kanisa tu.
People think that when we serve God, we only serve God in the four corners of the church.
Watu wanafikiri kwamba kumtumikia Mungu ni katika pembe nne za kanisa.
But this morning, I want us to understand from the life of David, we can serve God in the marketplace and still God is glorified.
Lakini asiku leo nataka tuelewe kutoka kwa maisha ya Daudi, tunaweza tumikia Mungu sokoni na bado Mungu anatukuzwa.
We can serve God wherever we go, not only in the church, but everything we do
Tunaweza tumikia Mungu popote tuendapo, sio kanisani tu, lakini kila kitu tukifanyacho katika wanadamu
to humanity, it is a service to the Lord.
ni ibada kwa Mungu na kutumikia Mungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now, you realize that each one of us
Natambua kwamba kila mmoja wetu
has been created by God to serve.
ameumbwa kumtumikia Mungu.
Tell your neighbor you are created to serve.
Ambia jirani, umeumbwa kutumika.
Each one of us has been created to serve.
Kila mmoja wetu tumeumbwa kutumika.
God's ultimate goal for man
Mungu anamtarajia mtu
is to serve.
ama anatarajia mtu amtumikie.
You serve people. You serve God.
Unamtumikia watu, unamtumikia Mungu, unatumikia mazingira.
You serve your environment. And as you serve, God is glorified.
Na unapotumika Mungu anatukuzwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Service to God is profitable.
Kumtumikia Mungu kuna faida.
When we serve God, we get our needs as a man or as a woman being met.
Unapomtumikia Mungu unapata mahitaji kama mume ama kama mke.
When we serve, our needs in life are met.
Unapotumika, mahitaji yetu maishani yanashughulikiwa.
Serving God is profitable before us and before God.
Kumtumikia Mungu kuna faida kwa Mungu mwenyewe na kwetu sisi.
And as we serve God, God gives us liberty in all dimensions.
Unapomtumikia Mungu, Mungu anatupatia uhuru katika vizazi vyetu.
The Bible says in Exodus chapter 4, verses 22,
Biblia inasema katika Kutoka 4:22,
then say to Pharaoh,
kamwambia Farao.
then you shall say to Pharaoh, thus says the Lord, Israel is my son, my firstborn. God. So I say to you, let my son go, that he may serve me. But if you refuse to let him go, indeed, I will kill your son, your firstborn. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Now, God speaks to Pharaoh through his servant Moses.
Mungu anamzungumzia Farao kupitia mtumishi wake Musa.
Says, Moses, go and speak to Pharaoh
Anasema Musa, mzungumzie Farao
that Israel is my firstborn.
ya kwamba Israeli ni mwanangu wa kwanza.
Israel is a typology of the church.
Israeli ni mfano wa kanisa.
And he says, go tell Pharaoh that Israel is born to serve me.
Anamwambia enda mwambie Farao ya kwamba Israeli amezaliwa kunitumikia.
But if you don't let him go, I will be able to kill your children.
Usipomwachilia aende, nami nitaua watoto wako, nitakuua mzaliwa wako wa kwanza.
I will kill your firstborn. And God was very key about service.
Na Mungu alimakinika sana kuhusu kutumika kama muumini.
As a believer, we must make service to be the center of our life.
Lazima tukue na kutumika katikati ya maisha yetu.
Do not live for yourself.
Usifanye kwa sababu ya wewe mwenyewe.
You don't live for yourself.
Usiishi kwa sababu yako mwenyewe.
You don't be selfish over your life.
Ama usikuwe mlafi Mwenyewe.
You don't be a man that is so egocentric.
Usikuwe mtu wa kujivuna na kujitakia mwenyewe.
Life demands that we serve.
Maisha nataka kwamba tutumike.
Tell your neighbor, neighbor, you are born to serve.
Mwambie jirani, umezaliwa kutumika.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And throughout the years I've been serving God in various capacities.
Kwa miaka hii yote nimekuwa nikitumikia Mungu katika viwango tofauti.
I've realized service to God is an insurance against all forms of evil.
Nimetambua kwamba kutumikia Mungu ni hakikisho dhidi ya kila aina ya uovu.
As we serve God, He insures our lives.
Tunapotumikia Mungu basi tunakata bima ya maisha yetu.
He protects us.
Anatupatia kinga, anatupatia mahitaji, anatufungulia milango.
He provides for us. He opens up doors to us. Doors that even sometimes your life opportunities could not give you.
Milango ambayo hata maishani mwako haungewahi funguliwa.
Doors that your education will never open to you.
Milango ambayo elimu haingekufungulia.
Because He is God.
Maana yeye ni Mungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
And therefore, our commitment to God
Kwa hivyo kujitolea kwetu kwa Mungu kama mtu, kama muumini,
as a person, as a believer, as a husband or as a wife,
kama mume ama kama mke,
it provokes God's blessings in our lives.
nachochea baraka za Mungu katika maisha yetu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
It provokes God's blessings in our lives.
Nachochea baraka za Mungu katika maisha yetu.
And we need to walk in God's blessings in Jesus' name.
Kama tunataka tutembee katika baraka za Mungu, mtu aseme amina.
Somebody say amen. When we genuinely serve God
Kama tunamtumikia Mungu kwa uwazi, kama mtu binafsi, kama mtu, kama familia, Mungu atakubariki.
as an individual, as a person, as a family, God will bless you. David said, I was young, I'm now old, I've never seen.
Daudi anasema nilikuwa mtoto, sasa ni mzee, sijawahi ona.
Those who do what? Eh? Solomon mkubwa kaimba akasemaje?
Daudi kasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, kitu kama hicho.
Endelea. Nilijua wewe ndio unajua hiyo wimbo. Sasa endelea.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate. Hivyo Mungu ni mwaminifu, wanadamu.
Yesu ameongea.
Pastor imepotea kidogo. Akiahidi Bwana ameahidi. Pastor imepotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Pigia Sami makofi bwana.
Yes.
I know he's a musician.
Hallelujah.
That's one thing I know.
Amen.
Lakini siku hizi amekataa na concentrate kwa interpretation sana, lakini anaacha muziki. I've come to remind you this morning.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
When we serve God genuinely,
Tunapomtumikia Mungu kwa kweli, anabariki maisha yetu.
He blesses our lives. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Paul, go carry the other person and sit. Let her sit here.
Hallelujah.
God will bless us.
Mungu atatubariki.
Tell your neighbor, God will bless you.
Ambie jirani, Mungu atatubariki.
And look at your neighbor straight in the eye. Tell your neighbor, neighbor, when you genuinely serve God,
Mtazame jirani macho, mwambie jirani, unapomtumikia Mungu kweli,
God will not follow the instruction. Yes, she's coming. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
As we serve God
Tunapomtumikia Mungu kama familia, Mungu atatubariki.
as a family, God will bless us. Now let's read Job 36:11.
Hebu tusome Ayubu 36:11.
I'm still laying my foundation.
Bado naweka msingi wangu.
Job 36:11.
Ayubu 36:11.
Please read with us Job 36:11.
Ayubu 36:11.
Aha. Aha. Let's read together. 1, 2, 3. If, mark that word. If they do what? They obey and do what? Aha. They shall spend their days in what? In prosperity. And their years. In what? In pleasure. Now, Amplified Version says, as you look for it in Swahili says, if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasantness and joy.
Hallelujah. Kiswahili kinasema kwamba kama wakisikia na kunitumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
That if they obey me,
Kama watanisikia na kunitii,
if they serve me, he says they will spend their days
kama watanitumikia, sema kwamba watatumikia siku zao katika utele, katika furaha na starehe.
in pleasantness, in good pleasure. In other words, what God is telling us,
Mungu anatuambia hivi
that the pathway to greatness,
ya kwamba namna ya kuingia katika ukuu,
the pathway to prosperity is by service.
namna ya kuingia katika ufanisi ni kwa kutumika.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now from the verse we read, Acts 13:36,
Katika mstari ambao tumeusoma Matendo 13:36,
there are four words that are very key to me as I lay the foundation of this teaching.
kuna maneno manne ambayo ni ya msingi ninapoweka msingi huu.
Now let's get back to it. It says, for David, after he had served.
Daudi baada ya kutumika.
So the first word I want you to mark in the Bible is to serve.
Neno la kwanza nataka uweke alama katika Biblia ni kutumika.
Number two, it says, his own generation.
Pili anasema kizazi chake mwenyewe.
Number two is the word generation.
Pili ni neno kizazi.
Number three, it says, by the will of God.
Tatu ni kwa mapenzi ya Mungu.
Then four, he fell asleep.
Nne, alilala.
In other words, he died.
Maneno mengine alikufa.
In other words, we are not eternal.
Kumaanisha kwamba sisi si wa kudumu.
We have a time to live on earth.
Tuna muda wa kuishi duniani.
And what we do with our lives is very important to God.
Tunachokifanya na maisha yetu ni cha maana sana kwa Mungu.
Someone say amen.
Mtu aseme amina.
Now, allow me to find those four words, because they develop my basis of my teaching this morning.
Hebu niweke wazi hayo maneno manne, itaweka msingi wa mafunzo yangu ya siku ya leo.
The word serve.
Neno kutumika.
Tell your neighbor, serve.
Ambie jirani kutumika.
Serve.
Kutumika.
Now, the word serve has three meanings according to my study.
Kutumika kuna maana tatu kulingana na somo langu.
When you look at the Webster Dictionary, it has around 7 different meanings.
Kamusi ya Webster ina maana karibu 7,
But I only picked 3 of them because they're relevant to what I'm teaching this morning.
lakini nataka nitumie matatu kwa sababu ni ya maana.
Now, the word to serve means to render assistance.
Neno kutumika inamaanisha kujiachilia ama kupeana usaidizi.
You render assistance to somebody.
Unapeana usaidizi kwa mtu.
You discharge a duty
Unapeana kazi ama unaachilia kazi kwa mtu.
that somebody is in need.
Mtu ako katika hitaji.
So you stretch your hands to give assistance.
Kwa hivyo unapeana mkono wako kupeana usaidizi.
There is a problem, and you come in to give a solution.
Kuna tatizo na unaleta suluhisho.
So he says he served.
Kwa hivyo anasema kwamba alitumika.
Number two, to serve means to carry or distribute food like a waiter.
Pili, kutumika kunamaanisha kumpelekea mtu kitu kama msaidizi katika hoteli,
Kubeba na kusambaza.
kubeba na kupeana ama kusambaza.
Right? Like a waiter or a waitress in a hotel.
Kama msaidizi katika hoteli.
Food is prepared in the kitchen.
Chakula chapikwa jikoni, kwa hivyo nakubeba kutoka jikoni,
So you carry from the kitchen, you distribute to the people that are in need.
unakipeleka kwa watu katika mahitaji.
Life has a tendency of that vacuum,
Na maisha yana namna ya kiwango kile
that they want somebody to attend to their needs.
ya kwamba wanahitaji watu, wanataka watu wahudumie.
How are we doing it?
Je, tunafanya vipi?
Now, lastly, the word serve means to have a definite use.
Saa kutumika inamaanisha
To have a definite use.
kuwa na maana ya kutumika.
Yes.
Kutumika kwa maana fulani.
Now you put it right. Have a definite use.
Kutumika kwa maana fulani.
There is something you are used, there is a reason why you are doing it.
Kuna sababu mbona unakifanya.
For example, at this pulpit, it's meant to preach,
Kwa mfano katika haya madhabahu yako hapa kwa sababu ya kuhubiri.
right? How about one morning you come and we have turned it to be a hotel.
Iwe vipi upate siku moja kwamba ni hoteli?
We are eating from the pulpit. It's possible to do that, but that would be an abuse of the use.
Tunakulia kwenye madhabahu. Ni sawa, lakini kidogo ni kuyachafua.
Praise the Lord. It will be an abuse.
Bwana sifiwe. Itakuwa kuyachafua.
So it says, David served.
Nasema Daudi alitumika.
In other words, he had a definite use.
Kumaanisha kwamba alikuwa na maana ya kutumika.
There is something definite he was born to do.
Kuna kitu cha maana alizaliwa kukifanya.
And that's why he says, After David serving God and his purposes, there was a definite reason why he was born.
Ndio kwa ina maana anasema kwamba baada ya Daudi kutumikia makusudi ya Mungu, basi kulikuwa na sababu mbona alizaliwa.
I want you to follow me closely.
Nataka unifuate kwa karibu.
To serve means
Kutumika kumaanisha
to have a definite use.
kuwa na maana ya kutumika.
Ask your neighbor, neighbor, do you know your use?
Uliza jirani, unajua kazi yako mama? Unajua unatumiwa kufanya nini?
Do you know the reason you are born?
Unajua mbona ulizaliwa?
Do you know the reason why you exist?
Mbona unaishi? Je, wajua?
Do you know the reason why you exist?
Unajua mbona waishi?
Number two word is generation.
Neno la pili ni kizazi.
Generation.
Kizazi.
And also generation has so many meanings.
Pia kizazi kina maana nyingi.
But allow me to settle on one or two.
Hebu niangalie moja ama mbili.
When you talk about a generation,
Tunapozungumza kuhusu kizazi,
it's a people born and living at about the same time.
ni watu ambao wamezaliwa ambao wanaishi karibu kwa muda mmoja.
It's a people born and living at the same time.
Watu ambao wamezaliwa na kuishi kwa muda mmoja ama wakati mmoja ama majira mamoja.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, when you study about the generations,
Unaposoma kuhusu vizazi,
one of the issues I love studying a lot of stuff. When you study about generations, now, right now, up to this stage, you are told they have existed around 8 generations,
nimesoma nikagundua kwamba mahali ambapo tumefika kumekuwa na vizazi kama 8.
according to Wikipedia and other stuff. They say the first generation is called the greatest generation.
Kizazi cha kwanza kinaitwa kizazi kikuu sana.
There is another generation called the silent generation.
Kuna kizazi ambacho kinaitwa kizazi kilichotulia,
That's those people that are born between 1928 and 1930.
waliozaliwa 1928 1930,
Those who are born in 1946 and 1964 are called the baby boomers.
baby boomers
People born in 1980 and 1990, they are called the millennials.
and millennials.
They are also known as Generation Y.
Hallelujah.
Okay?
Amen.
People born around 2010 and 2205 and 2015, they are called Generation Z.
Yaani kizazi cha Z ama Z,
The generation born between 2015 and 20 now, they call themselves the Generation Alpha.
kizazi cha Alpha ndio hicho.
So they say there is only one generation remaining, the generation called Omega, that if it comes into existence, then we are coming closer to the end of the world.
Kuna kizazi ambacho kimebaki. Omega ikifika basi tunakaribia mwisho wa dunia.
A people born within a period of time.
Watu waliozaliwa kwa muda fulani,
People that were born in 2,000 years,
watu ambao walizaliwa kwa miaka 2000,
when the millennium closed,
wakati millennium ilikuja,
they cannot live in the 18th century.
hawawezi ishi katika karne ya 18.
They are only men and women born after.
Ni watu ambao wameishi tu baada, na wana tabia zao,
And they have their characters. They have what makes them to be them.
wana kile ambacho kinafanya wawe wao.
I'll be coming to it shortly. There are things that define them.
Nitakuja hapo. Kuna vitu ambavyo vinawaeleza.
So it's a group of people.
Kwa hivyo ni kikundi cha watu.
Another translation about a generation is an average period
Nakala nyingine kuhusu kizazi ni muda
generally considered between the age of the parents and the son and the children born.
fulani katikati ya wazazi na watoto ambao wamezaliwa.
They say it's considered, it's an average period generally considered to be about 20 to 30 years,
Sema kwamba ni muda katikati ya miaka 20 na 30,
during which children are born.
muda ambao watoto wanazaliwa.
In other words, the world of the social demographics determine that the age difference between a parent and the child is 20 to 30 years.
Kwa maneno mengine namaanisha kwamba utofauti wa miaka kati ya baba na mtoto ni 20 na 30,
But it varies.
lakini kidogo inabishana haifanani, inashindana.
There are variables in between. Ukipata mama ni 15 years na mtoto ako na miaka miwili, there are also variables in life.
Haleluya.
You realize there'll be a problem somewhere.
Kutakuwa na tatizo mahali.
Okay, so I'm not talking about it. It's okay. So please forgive me.
Samehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The age difference between a parent and a child is 20 years to 30.
Katikati utofauti wa miaka kati ya mzazi na mtoto ni 30 na 20,
And they call it a generation.
na wanaita hiyo kizazi.
And the Bible says, and David served his generation.
Biblia inasema Daudi akatumikia kizazi chake,
But one thing that strikes my heart is the last one, was the last definition. A generation is a group of individuals
kikundi cha watu
approximately of the same age,
ambao karibu wanakaribiana kwa umri,
having similar ideas, problems, and attitudes.
ambao wana mawazo sawa, wana matatizo sawa, pia mienendo sawa.
This is a group of individuals that have similar ideas, problems, and attitudes.
Hawa ni watu ambao watu ambao wana mawazo sawa, matatizo sawa, pia wana mienendo sawa.
And it says, David served his generation.
Na inasema Daudi akatumikia kizazi chake.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
See, God has called us to serve generations.
Mungu ametuita tutumikie vizazi.
And even as a church, you'll see us doing hymns.
Hata kama kanisa, utaona tukiimba tenzi, utashangaa mbona tunaimba tenzi.
You'll wonder, why are we singing hymns? There is a generation that hymns are the songs.
Kuna kizazi ambacho kina kizazi ambacho kiliandika tenzi na kuziimba.
The generation Alpha has a problem because even the hymns you used to sing, Amazing Grace, how sweet the sound. No, the generation Alpha does not sing like that.
Kizazi cha Alfa cha sasa kibi hivyo.
Amazing Grace, hey, how sweet is that.
Yes.
Hey. And you know, that is them.
Ni wao
But the old guys, the old people here, those who are 50 and above years, when you sing Amazing Grace, you see them caught in the heavens.
watu wazee wanapoimba unaona kweli wanafunga macho yao, wanaunganishwa na mbingu.
They close their eyes. They are connected to the heavens. But these guys wonder, what is the problem?
Lakini jamaa wanashangaa, vipi bwana, mbona unafunga macho?
Why are you closing your eyes? Amazing Grace can be sung in a different way.
Neema ya kushangaza inaweza imba namna tofauti.
And they're full of metals.
Wana vipengele, wanaweka madoido kidogo,
And they dance about Amazing Grace, how sweet it sounds. Hey, hey, hey. And I enjoy this.
wanafurahia.
The Bible says, and David served his generation.
Biblia inasema Daudi akatumikia kizazi chake.
God has called us to serve a generation.
Mungu ametuita tutumikie kizazi.
You cannot serve people that you are not born to serve.
Huwezi tumikia watu ambao hujazaliwa kuwatumikia.
Number three word is the will of God.
Tatu ni mapenzi ya Mungu.
He served God.
Alimtumikia Mungu, akatumikia kizazi chake kwa mapenzi ya Mungu.
He served his generation by the will of God. It is the will of God for us to live in this generation.
Ni mapenzi ya Mungu tuishi katika hiki kizazi.
It is the will of God for you to live now.
Ni mapenzi ya Mungu ishi sasa.
You are not a mistake.
Wewe si kosa, haukuja kiajali.
You are not an accident. God has an agenda for us.
Mungu ana kusudi na wewe na mimi.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Tell your neighbor you are not an accident.
Ambia jirani wewe si ajali.
Tell your neighbor you are not an accident.
Ambia jirani wewe si ukuja ajali.
God has an agenda for you.
Mungu ana kusudi nawe.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
God has an agenda for you.
Mungu ana kusudi nawe.
He says, by the will of God.
Anasema kwa mapenzi ya Mungu.
Understand, for you to live now is by God's will.
Unaelewa jinsi unavyoishi kwa mapenzi ya Mungu.
And there is something that God wants you to do in this age.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye katika majira haya.
I meet many young people that tell me, Pastor, I've just graduated. I've stayed out and there's no job.
Nakutana na vijana wengi wanasema nimefuzu na nimeenda kutafuta kazi.
And I tell them, you have the grace
Mwambia kwamba kuna neema
that the first generation could not have.
ambayo ni watu wa kwanza hawangekuwa nayo.
During the early days, while you were in campus, you know, you guys, you don't enjoy, during the days of campus, where food is given freely.
Siku za campus, wakati ambapo chakula kilikuwa kinapeanwa bure.
Huh? The days Maseno University used to offer food free.
Maseno University ilikuwa inapeana chakula bure siku hizo.
Mkate inatupa tu. There were so many hyenas around because food was free.
Kulikuwa na fisi wengi hapa, maana chakula kilikuwa bure.
You could take tea as many times as many cups as you want.
Ungekunywa chai urudie tena na tena.
You could take chapatis, rice, things were free.
Ungekula chapo unataka, ungekula mchele, vitu vilikuwa bure.
And, you know, life in college was enjoyable.
Maisha chuo kikuu yalikuwa mazuri.
You leave university, you get out, before you graduate, already where you go for your attachment is the place you'll be employed.
Unatoka university kabla hujafuzu, mahali ambapo unaenda kufanya mazoezi ya mtihani, hapo ndipo utaajiriwa.
Right now,
Sasa
even a place of attachment is an issue.
mahali ambapo unaenda kufanya mazoezi yako ni shida, lakini una neema.
But you have the grace. Tell your neighbor you have the grace to stand.
Ambia jirani una neema ya kusoma.
Some people don't believe what I'm saying. Tell your neighbor, neighbor, you have the grace to stand.
Wengine hawaamini. Ambia jirani una neema ya kusoma.
Praise the Lord. You have the grace.
Una neema.
And God will see you through.
Na Mungu atakusaidia utafaulu.
Somebody say amen. Amen. God will see you through.
Tutasema amina. Mungu atakupitisha.
It's the will of God for you to live in this generation.
Ni mapenzi ya Mungu ishi katika majira haya, na unahitaji kuelewa ya kwamba ni njia ya Mungu kuishi katika majira haya
And you need to understand that it is God's will for me to live in this generation and also to serve the people in this generation.
na kutumikia watu katika kizazi hiki.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Number four word, the Bible says, and David slept.
Neno la nne, Biblia inasema Daudi akalala.
In other words, he died.
Kwa maneno mengine alikufa.
What I say is, all of us, there is a day we shall die.
Ninachokisema ni kwamba sote kuna wakati tutakufa.
Tell your neighbor, there is a time you'll die.
Ambia jirani, kuna wakati utakufa.
I talk to your neighbor, talk to your neighbor.
Ongea na jirani.
Now, many times we don't like talking about death because we think we are dying the next day.
Najua tupende kuongea kuhusu mauti, maana nafikiri kwamba utakufa siku ijayo, haufi kesho.
You are not dying tomorrow. But one thing needs to be registered in your mind.
Lakini kuna kitu ambacho lazima uweke kwa akili.
There is one day you'll have to rest.
Kuna siku moja lazima utapumzika.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I know what is written on your grave
Kila ambacho kitaandikwa katika kaburi lako
is so-and-so was born in 19 sit down
ya kwamba fulani alizaliwa mwaka fulani
and he died on 19 stand up.
na akakufa mwaka fulani.
Then in between the date between 19 sit down and stand up, there is a hyphen.
Sasa muda katikati ya kuzaliwa na kufa,
So in between the hyphen is what you did with your life.
katikati pale ni kile ambacho ulikifanya maishani.
What did you do to humanity?
Ulifanya nini wanadamu?
How did you serve men and women wherever God planted you to be?
Ulimtumikia vipi ulimwengu vile Mungu alikutuma?
He says, all of us, we are not eternal beings.
Sema kwamba sisi sote si wa kuishi milele, tunaishi kisha tutakufa.
We live and we shall die. What matters is what we have done with our lives.
Cha maana ni kile ambacho umekifanyia maisha yako.
I don't want you to be a footnote on earth.
Sitaki uwe tu mtu wa kutembea katika ulimwengu.
I want to be a man or a woman that is remembered
Nataka uwe mtu ambaye utakumbukwa kwa kumtumikia Mungu.
for serving God. Tell your neighbor, neighbor, be remembered.
Ambia jirani, kumbukwa.
Huh? Don't need to die like I've seen some funerals in Luhyaland where when you commit suicide, you are buried by 4 in the morning, 4 a.m.
Matanga mengine ndio ukijinyonga unazikwa asubuhi mapema.
Nobody attends your burial service.
Hakuna anayekuja katika matanga yako.
They bury you at 4 a.m.
Wanakuzika asubuhi za saa 10.
So you are a bad omen. When?
Maana wewe umeleta kidogo tabia mbaya, unasukumwa asubuhi mapema kabisa.
Oh, sorry. David served.
Daudi alitumika.
David served his generation.
Alitumikia kizazi chake.
David served according to the will of God.
Alitumika kulingana na mapenzi ya Mungu.
And David died.
Kisha Daudi akafa.
I want to submit to us this morning.
Nataka niweke leo wazi
God wants us to serve his purpose.
Mungu anataka tutumikie makusudi yake.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
There are several things I want to mention as I lay the foundation.
Kuna vitu vingi ningevitaja ninapoweka msingi.
I call them keys to serving God.
Naita funguo za kumtumikia Mungu.
And the things we shall be looking at, the questions we shall answer later in our coming services.
Kuna maswali ambayo tutajibu baadaye katika ibada zinazokuja.
But how do I know I'm born to serve?
Nitajua vipi nimeitwa ili nitumike?
Whom do I serve?
Nitamtumikia nani?
How do I serve?
Ama nitatumika vipi?
I'll be able to answer some 5 questions that are very key.
Nitajibu maswali kama matano ambayo ni ya msingi.
This morning, I want to lay a foundation about some few things that all of us need to know.
Leo naweka msingi kuhusu vitu vitano ambavyo sote tunafaa kujua.
Number one, serving God is a call
Kwanza, kumtumikia Mungu ni mwito
to all humanity.
kwa wanadamu wote.
Serving God is a call to all humanity.
Kumtumikia Mungu ni mwito kwa wanadamu wote,
Both born again and unborn again.
waliookoka na wasiookoka.
God has called us to serve him.
Mungu ametuita tumtumikie.
He has wired us.
Ametuweka,
He has given us abilities and talents that we may serve the humanity around us.
ametupatia ujasiri na uwezo ili tuwatumikie wanadamu wanaotuzunguka.
How we are going to serve them is very important.
Vile nenda kuwatumikia ni muhimu zaidi.
Recently, I was going through the richest man on earth
Wanaangalia watu tajiri sana katika ulimwengu,
from the Wikipedia, the Forbes, the Real Times, and they said, who is the richest man, by the way?
wakasema mtu tajiri sana ulimwengu ni nani?
Huh? Oh, you look for poor people. Or you don't want to know about it. Who is the richest man on earth today?
Nani tajiri sana ulimwengu?
Huh? Yes? You are right. They say Elon Musk has his what? His net worth is 255 billion.
Utajiri wake
200, is it 255.2 billion?
ni mabilioni hayo 255.
Okay?
That is his net worth.
Huo ni utajiri wake ama uzito wake.
Huo ndio uzito wake. Ndiye jirani yako uzito.
Uzito.
Ulize jirani yako uzito wako ni aina gani?
Wewe uzito wako ni gani?
Ha? Uzito wako ni gani?
Wewe uzito wako ni gani?
Ha? Wa kilo. Uzito wa kilo ama ni uzito aina gani? Uzito wako ni aina gani? Ni kilo ama ni nini?
Uzito.
Ha? So the richest man is that, is followed by who?
Anafuata na
Jeff, is it Bezos? I think Jeff Bezos with 190, he is 193.5 billion, that's US dollars. Well, not Kenyan billions, US dollars. And he has invested a lot in space.
amewekeza sana katika anga.
Now, one of the issues about Elon Musk,
Kitu kimoja kuhusu Elon Musk,
he superseded Bill Gates. Bill Gates is now number 4, according to the ranking right now.
alimpita Bill Gates kulingana na viwango sasa.
He has superseded him because he discovered about an electronic train.
Aligundua kuhusu electronic train,
Gari moshi linalotumia stima.
gari moshi linalotumia stima.
And this guy gave a proposal to the nation.
Haleluya. Kisha huyu mtu akaweka wazo katika mataifa,
And the nation is investing in it.
kisha mataifa yamekeza kwake.
He's serving the nation.
Anatumikia mataifa,
He's waiting, he's assisting, he's giving a solution.
anapeana suluhisho.
And because of the solution he gave, his net worth went up.
Kwa sababu ya suluhisho aliyopeana, basi utajiri wake ukasonga juu.
Tell your neighbor, neighbor,
Ambia jirani,
it is to both believers and unbelievers.
ni kwa walio wanaoamini na wasioamini.
Serving God is a call
Kumtumikia Mungu ni mwito katika wanadamu.
to humanity. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
They say that the Forbes describe him as one of the richest men that has ever walked on the planet Earth.
Wanamwita kama mmoja wa watu matajiri ambao aliyaishi.
They say he has provided a solution in Europe that in Hyperloop, a proposed ultra-high-speed train line
Nasema amepata suluhisho katika Europa. Amepeana gari moja ambayo inatumia nguvu za umeme.
that when it's being used in the nation, it will serve the nation of many issues.
Inapotumika katika mataifa, itatumika, italeta suluhisho katika mataifa mengi.
And because of that, because of the solution he has provided, because of the proposal he has given, his net worth has gone up.
Na kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya suluhisho aliloleta, kwa sababu ya kusudia ambayo alipeana, basi utajiri wake umeenda juu.
I want to submit to us, ladies and gentlemen,
Nataka niwaulize wake kwa waume,
serving God is a call.
kumtumikia Mungu ni mwito.
God can call you in any dimension.
Mungu anaweza kuita kwa kiwango tofauti.
He can call you in the marketplace to give a solution in the agricultural sector, to give a solution in the education sector.
Anaweza kuita sokoni, kupeana suluhisho katika kupeana suluhisho katika nyanja ya elimu.
Be willing to go.
Kuwa na kusudio la kwenda, na unapotumika Mungu atakuinua juu katika jina la Yesu.
And as you serve, God will begin to raise you up in Jesus' name. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now, as humanity, we must decide to serve.
Kama wanadamu lazima tuamue kutumika.
Now, as you serve, God will begin to bless us.
Unapotumika Mungu ataanza kutubariki.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You can serve God as a waiter in a hotel.
Unaweza tumikia Mungu kama msaidizi pale hoteli.
Not as a frustrated man who has looked for a job for 2 years and now have gotten something to hold you for a while while you look for a job.
Sio mtu ambaye ameshushwa moyo ametafuta, sio kama mtu ambaye ametafuta kazi kwa muda mrefu, lakini unatumika pale kwa uaminifu.
Sio kama. But you serve there faithfully. You serve people.
Unatumikia, unapomtumikia Mungu, Mungu atakuinua katika hiyo hoteli.
And as you serve God, God will begin to raise you up in that hotel. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
One of the young people that left here, he was a student in Maseno.
Mmoja wapo vijana ambaye alitoka hapa alikuwa mwanafunzi chuo kikuu Maseno, alifanya katika kosi ya finance ama mambo ya pesa.
He did finance. He looked for a job for 1 year, he was not able to get.
Hakupata kazi kwa muda wa mwaka mmoja.
So he asked me, Pastor, I have looked for a job for many days.
Akaniuliza, mchungaji,
What do I do?
nitafuta kazi kwa muda mrefu, nifanye nini?
I said, look, do anything related to what you were born to do.
Fanya chochote ambacho kinahusiana na kile ambacho unafanya.
So a man hired him to be a waiter
Kwa hivyo mtu akamwajiri kuwa msaidizi katika mojawapo katika hoteli kule Nairobi, akaanza kufanya kazi ya kusaidia.
in one of the hotels in Nairobi. So he began waiting. And he decided that he will serve men with joyfully.
Akaamua atatumikia watu kwa furaha.
And the guy began to serve.
Akaanza kutumika,
He's very neat, well dressed, the smile is big.
amevaa vizuri, anatabasamu, akaanza kutumika kusaidia watu.
And he kept on serving. 1 month, 2 months, 6 months, 8 months.
Mwezi mmoja, miezi miwili, miezi 6, miezi 8, Mwezi wa 11
On the 11th month, there was a man who kept on checking at that hotel.
kuna mtu ambaye alikuwa anakuja kuangalia ile hoteli.
And he kept on eating and day after day.
Alikuwa anakula siku baada ya siku.
And one morning, the man came and says, I want to talk to you.
Asubuhi moja mtu akasema kwamba nataka nizungumze nawe.
He says, who are you?
Anamuuliza, wewe nani?
What have you done in life?
Umefanya nini maishani?
The guy says, I studied at Maseno.
Sema kwamba nimesoma Maseno, nikafanya mambo ya pesa na sasa nafanya kazi hapa.
I did finance. And I'm working here. The guy says, I want you to see me tomorrow in my office.
Nataka unione kesho katika afisi yangu.
And he was employed as one of the best companies in Kenya.
Kisha akaajiriwa katika mojawapo ya kampuni nzuri Kenya.
He's one of the CEOs currently.
Ni mmoja wa wasimamizi sasa.
From serving in a hotel joyfully, God raised him up.
Kutoka kwa kutumika katika hoteli kwa furaha, Mungu akamuinua.
It is a call.
Ni mwito.
Serve it not as a ladder to somewhere.
Utumika sio kwa sababu ya kusukumwa
Sio kama ngazi.
ama si kama ngazi,
But you serve God joyfully.
lakini unatumikia Mungu kwa furaha.
And as you serve God joyfully, God begins to raise us up in Jesus' name.
Unapomtumikia Mungu kwa furaha, Mungu anaweza kutuinua katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Serve God in your area.
Tumikia Mungu mahala pako.
You can serve God by injecting men with COVID vaccines.
Unaweza tumikia Mungu kwa kudunga watu kile kizuizi cha corona.
Ask your neighbor, have you gone for the vaccine?
Uliza jirani, umedungwa sindano?
Talk to your neighbor.
Ongea na jirani.
Don't look at me. You are above 18, all of you here. Have you gone for the vaccine?
Umedungwa sindano?
Or you are among the people who believe the vaccine as a demon?
Ama wewe ni mmoja watu ambao wanaamini kwamba kinga hii ina mapepo?
Not in this church.
Sio kwa hili kanisa.
There is no demon.
Hakuna pepo.
Tell your neighbor there is no demon in vaccine.
Ambia jirani hakuna pepo katika kinga.
Just go for it.
Hebu tudungwe.
Huh? Just go for it. Ngoja tu cheza cheza. Wakati Mutahi Kagwe anasema hakuna help bila certificate ya nini? Ya COVID vaccine ndio utagundua ni muhimu. Ngoja tu. Just go for it. It's for your good.
Nenda uchanjwe, ni muhimu zaidi.
Right now there is a new variant in South Africa, Botswana, and those regions. It's bad.
Kuna aina nyingine tena corona imetokea South Africa.
You can serve God by injecting men with those vaccines.
Unaweza tumikia Mungu kwa kudunga watu kinga hiyo ya COVID.
Serve God as a nurse.
Tumikia Mungu kama tusikie kama mwalimu wa shule Jumapili.
Serve God as a teacher. Serve God as a Sunday school teacher. Serve God as an usher.
Mtumikie Mungu kama shemasi.
Serve God in the marketplace as a shopkeeper, as an attendant in a shop, as a house help.
Tumikie Mungu sokoni kama mwenye msimamizi wa duka, kama msaidizi katika duka, kama msaidizi wa nyumbani.
Now, as you serve God by sweeping the streets, fagia barabara, God is glorified.
Unapomtumikia Mungu kwa kufagia barabarani, Mungu anatukuzwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I lift up your hand and say, praise the Lord.
Inua mkono useme Bwana asifiwe.
And somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I know I'm teaching, I'm talking to educated guys. They cannot sweep the streets of Maseno. So
Najua naongea na watu ambao wameelimika, mwezi fagia sokoni, ni vizuri.
it's okay. It's okay. Do something for yourself.
Fanya kitu kuhusu wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have one of my young men who is a student, a third year student, but he's also serving as a security guard in Maseno.
Mojawapo ya wasomi hapa Maseno, lakini anafanya kazi kama mlinzi.
Yeah, in the night, he's now a security guard.
Usiku yeye ni mlinzi, lakini mchana anaenda darasani.
Daytime, he's going to class. He's able to earn 20,000.
Anaweza pata 20,000 kila mwezi.
You, with your degrees, you sleep hungry.
Wewe na makaratasi yako unalala njaa.
With a lot of tongue talking, but you don't have money in your pockets.
Unaongea kwa ndimi sana, lakini hauna pesa mfukoni.
Yeah, you are Holy Ghost bound and you know you're heavenly bound and earthly relevant.
Umejazwa kabisa na mambo ya mbinguni, lakini duniani hauna chochote.
There are opportunities in Maseno that as you serve God,
Kuna nafasi hapa Maseno, unapotumikia Mungu hautawahi kosa pesa.
you never lack money. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know your generation is interesting. In our generation, ukitaka kunywa chai, unaenda kwa hoteli, unachukua ile kikombe tulikuwa tunaita kaburi, ile kubwa ya mabati.
Manga ile kubwa.
Ndio unaweka kwa meza unakunywa chai. Your generation is plastic. Na inachoma tu mkono, lakini kwa streets wanakunywa na wanatembea wakienda. In our times, we could not do that.
Hatungefanya hivyo katika nyakati zetu.
You can earn money by selling tea on the streets of Maseno.
Unaweza pata pesa kwa kuuza chai hapa sokoni na unatumikia Mungu.
And you serve God. You are there well dressed.
Uko pale umevaa vizuri, pika chai kama
Ulipika chai kwa makaa, lakini unaosha nini? Mikono na kucha. Mtu akikuangalia kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu anasema hii chai yako ni takatifu.
Amen.
Hakuna mwenye kusema amen, sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ha? Ni chai na uko na handkerchief unapanguza jasho. Si kwamba jasho inaanguka ndani ya chai, hapana. It's a call to humanity.
Ni mwito kwa wanadamu.
You can serve God in that area.
Unaweza tumikia Mungu katika hali unamtumikia Mungu katika maisha kama mwenye kulima kwenye shamba,
You serve God in this land. As a shamba boy, you take care of the shamba, you dig well.
unalima katika shamba.
And the Bible says the hand of the Lord was upon Joseph, even as he served as a houseboy.
Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa hata alipotumika kama msaidizi nyumbani, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
The hand of the Lord was upon him. The hand of God can be upon you as you serve in your area.
Mkono wa Bwana unaweza kuwa juu yako unapotumika mahali pako.
Tell your neighbor, neighbor, serving God is a call to humanity.
Ambia jirani, kumtumikia Mungu ni mwito kwa wanadamu.
Tell your neighbor, neighbor, serving God is a call to humanity.
Ambia jirani, kumtumikia Mungu ni mwito kwa wanadamu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Serve God.
Tumikia Mungu.
Bill Gates serves God, although he's not born again.
Bill Gates amtumikia Mungu licha kwamba hajaokoka.
But look at the philanthropic activities has begun in the South region, in the Turkana area of Samburu.
Hebu angalia vitu ambavyo anafanya kule Samburu na Turkana.
There are a lot of investment he has done.
Amewekeza sana kule.
And through that, God is glorified.
Na kupitia hayo Mungu anatukuzwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Mother Teresa served God.
Mother Teresa, Mama Teresa alimtumikia Mungu.
He went in the slums and he lived among the slum boys and girls.
Alienda katika majengo ya akaishi katikati ya vijiji vya vibanda, akaanza kuwainua.
And he began to raise them up. He discovered that is the ultimate goal of life.
Alitambua kwamba huo ndio ulikuwa mwito wake maishani, wake kwa waume.
Men and women discover serving God is a call.
Wanatambua kwamba kumtumikia Mungu ni mwito.
God has called all of us to serve Him.
Mungu ameitwa sote kumtumikia.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Number two, your service is related to your calling.
Pili, utumishi wako unaunganishwa na mwito wako, ama utumishi wako
Your service is related to your calling.
unaunganishwa na mwito wako.
All of us, God has given us a call.
Sote Mungu ametupatia mwito, na mwito huu maishani mwetu
And this call in our lives is related to the services we offer.
unaunganishwa na kazi ambayo tunapeana, kazi ambayo tunafanya.
In the book of Acts chapter 6 verses 1,
Katika Matendo 6:1,
the Bible talks about a problem that was in the early church.
Biblia inazungumza kuhusu tatizo katika kanisa la kwanza.
Acts chapter 6 verses 1, please give us.
Matendo 6:1.
Let's see together, 1, 2, 3.
Tusome pamoja.
All of us? Uh-huh. Uh-huh. By their lens. Because the widows were neglected in the what? Then is Bishop gone. Uh-huh. Uh-huh. Seek out from among you 7 men of good reputation. Uh-huh. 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 But we will give ourselves continually to prayer and the ministry of the word. Uh-huh. And they're saying, please, the whole multitude. And they chose Stephen, a man full of faith, the Holy Spirit, and Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, Nicholas, a proselyte from Antioch. You can read all those names.
Soma hayo majina yote.
Praise the Lord. There was a problem in the church.
Bwana asifiwe. Palikuwa na tatizo kanisani.
The problem was administrative issue.
Tatizo lilikuwa namna ya kuwashughulikia wengine.
The widows were being neglected.
Watu wajane walikuwa wameachiwa kusauliwa.
And the apostle said, we shall not forsake prayer and the ministry of the word.
Mitume akasema hatutaachana na maombi pamoja na huduma wa neno.
He says, we have been called, and our calling has to do with prayer and the ministry of the word.
Sema tumeitwa na mwito wetu ni kuhusu maombi na kupeana neno.
But give us men who shall serve the tables.
Lakini tupatie watu ambao watafanya kazi kama meza, watu ambao watafanya katika meza.
Men who shall serve the tables. There's something strange about men who serve the tables. Look at the qualifications.
Hebu angalia jinsi walivyofuzu ili watumike katika meza.
They were full of the Holy Ghost.
Walikuwa wamejawa Roho,
They were men of integrity.
walikuwa watu waadilifu, wakaangalia tabia zile, wakasema wacha watumike.
They looked at those qualities and they said, let them serve. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
They looked at the qualities they have.
Wakaangalia mienendo yao.
I've kept on wondering in Kenya.
Nilikuwa nashangaa hapa Kenya,
Hii chama ndogo ndogo, chama ya wamama, Chama ndogo ndogo. Unapata wamama kabla hawajachagua mtu kuwa treasurer, ha? Lazima waangalie mambo fulani. Mambo moja ambayo naangalia ni gani? Wamama. Ha? Trust. Another one? Ha? Ile ya kawaida. Mama Eugene. Consistency. Amniambii ile ukweli. Naweza shika pesa. Ha? Na wanaangalia na rekodi kwa kijiji. Je, ako na rekodi ya kula pesa ya chama ingine ama la? Wana scrutinize chama ya watu 10. Lakini ikija politicians, we don't think about it. We just choose somebody based on our tribe.
Hatufikirii. Tunachagua mtu kulingana na kabila kuwa gavana wetu.
Sasa wewe kuwa gavana wetu. Lakini nimeona kiiba jana, lakini namchagua. There was an administrative issue in the early church.
Kulikuwa na shida ya uongozi pale kanisa.
And they said, what shall we do?
Sema tutafanya vipi?
That let us elect men according to their calling.
Hebu tuwaite, tutafute watu kulingana na mwito wao.
And they chose Stephen.
Wakachagua Stefano, wakachagua watu.
They chose men. And the men served God faithfully.
Watu wakatumikia Mungu kwa uaminifu.
We have to realize it is the calling of God in us that makes us serve others.
Tutambue hili. Ni mwito wa Mungu ndani mwetu ambao unatufanya tuwatumikie wengine.
It's a calling in us to serve the widows, to serve the orphans, to serve the less fortunate in the society.
Ni mwito ndani mwetu kutumikia wajane, kutumikia mayatima, kutumikia wasio na uwezo katika jamii.
The calling we have will determine the kind of the service we are willing to offer.
Mwito ulio nao utaeleza kazi ambayo utaifanyia wengine.
Have you met a man that was not wired to be a nurse,
Umekutana na mtu ambaye hakukuwa na mwito kuwa daktari, lakini ako katika hospitali na wewe ni mgonjwa
but he's in the hospital? Na wewe ni mgonjwa na yafaa kuhudumie.
na yafaa kuhudumie.
Have you met such people?
Umekutana na mtu kama yule?
Have you met a man who is not wired to be a teacher, but is busy teaching?
Umekutana na mtu ambaye hakuwa lakini anafunza?
You see, there's a difference.
Utaona kwamba kuna tofauti.
I remember my mathematics teacher in Form 1.
Mwalimu wangu wa hisabati kidato cha kwanza,
Hey, I'm telling you. I think I developed maths, I developed an attitude towards maths up to now.
na nikawa na tabia kuwa mwenye hesabu hadi sasa.
It just went blood. This man used to, when you fail a simple equation,
Kama ungeanguka tu hesabu rahisi,
he comes up, he insults you with words,
anakuja kuambia maneno, anakutusi,
he abuses you, and he takes a biro pen.
kisha anachukua kalamu ya wino.
Biro pen ni mbaya kuliko kiboko. He takes a biro pen, anaishika na ngozi yako, anafinya. Alafu baada ya kufinya anaenda kwa chalkboard, anacheka. You look like your mother. I developed an attitude towards maths.
Nikawa na tabia fulani kuelekea hisabati.
So don't give me mathematical problems.
Usinipatie shida ya hisabati.
I tell your neighbor, what some of the experiences you had in life?
Umepitia matukio yapi wewe?
Huh? I developed an attitude.
Nikawa na tabia fulani.
I loved a little physics and chemistry, but biology became my best.
Tena physics kidogo pamoja na chemistry, lakini biolojia ikakuwa nzuri zaidi.
And up to now, the teacher who taught me biology is still my friend, up to now.
Mwalimu aliyenifunza biolojia bado ni rafiki hadi sasa.
We still talk over several issues.
Bado tutazungumza kuhusu mambo kadhaa.
Ask your neighbor, what was your experience in life?
Uliza jirani, matukio yako ni yapi maishani?
When you have a man or a woman that is serving in an area that is not related to his calling, there's a lot of frustration.
Kama wewe una mtu ama mke ambaye anatumika mahali ambapo hajaitwa, basi kuna shida.
We need to identify our calling.
Lazima tutambue miito yetu.
Now, as we get to know our calling, we shall be able to serve people better.
Tunapojua miito yetu, tutawatumikia watu vizuri.
Your calling determines your services.
Basi mwito wako utaeleza kazi yako.
And I'll be looking at later how do we discover our calling in the service of God.
Tutaangalia baadaye tutapata vipi kujua mwito wetu.
Number 3, a servant must have a service to provide.
Tatu, mtumishi lazima awe na kazi ili apeane.
A servant must have a service to provide.
Mtumishi lazima awe na namna ya kupeana kazi.
You must know what you are called to do.
Lazima ujue umeitwa kufanya nini.
David served God.
Daudi akamtumikia Mungu, alifanya kazi kama mfalme,
He served as a king. He served as an army officer.
akafanya kazi kama msimamizi wa jeshi, akafanya kazi kwa furaha na kufurahia, maana alijua alizaliwa kufanya nini.
He enjoyed it with passion because he knew what he was born to do. A servant must have a service to provide.
Lazima mtumishi awe na kazi ya kupeana na ya kufanya.
We must serve it faithfully.
Lazima tufanye kazi kwa uaminifu.
Recently, I was visiting one of our members.
Nilikuwa natembelea mmoja wapo wa washirika wetu,
And she was telling me a testimony since she came to church.
alikuwa ananipa ushuhuda alipoanza kuja kanisani, akasema, mchungaji,
She says, "Pastor, I find joy in mopping the pulpit."
napata furaha zaidi kupiga deki ama kupiga deki madhabahu.
People can come to mop the church, but her joy is to mop the pulpit.
Watu wanaweza kuja kupiga deki kanisani, lakini furaha yake ni kupiga deki hapa.
And she tells me, "Pastor, hii kazi ambayo nimepata ni kwa sababu I find joy in doing what?
Ananiambia, mchungaji, kazi nimepata ni kwa sababu napata furaha.
In cleaning the pulpit."
Napata furaha kwa sababu ya kupiga madhabahu.
And sometimes I'm in the office and she's around.
Napokuwa katika ofisi na yuko hapa,
She will mop the pulpit, go stand somewhere and look at it. Kama kuna uchafu, she'll come back and clean it up.
anasafisha madhabahu kisha anasimama kando, angalia, maana anafurahia,
Because she enjoys it. She feels I have something to provide.
anaona kwamba ana kitu cha kupeana.
Ask your neighbor, neighbor, where is your calling in this church?
Muulize jirani, mwito wako uko wapi hapa kanisani?
Where is your calling?
Mwito wako uko wapi?
Where is the area of your grace?
Mahala pako pa neema ni wapi?
God has not called us to be men and women who just sit.
Mungu hajatuita tuwe tu watu wa kukaa.
During our primary time, during the debates, we used to say the proposers, the opposers, and the bench warmers.
Wakati wetu wa mijadala tunasema wenye kuunga mkono, wenye kupinga na wenye kupatia joto viti, ama kupeana joto kwenye viti.
Ambia jirani yako, muulize jirani yako, wewe uko wapi? Muulize jirani yako, wewe uko wapi?
Wewe uko wapi?
Ha? Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. A servant must have a service.
Mtumishi lazima atumike.
Discover the grace of God upon your life.
Tambua neema ya Mungu juu ya maisha yako.
Discover what God has put over you and begin to develop it.
Tambua kile ambacho Mungu amekuwekea na uanze kukitendea kazi, na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Somebody say amen.
Mtu asema amina.
Number 4, keeping the momentum in the service.
4, kushikilia imani ama kuweka nguvu katika ibada.
The momentum.
Nguvu ama moto.
Yes. Keeping the momentum in the service will determine how long you are going to stay at the peak.
Kuhifadhi moto katika ibada. Utaonyesha jinsi ama muda upi utakaa katika kilele.
Keeping the momentum.
Kuhifadhi moto.
The ministry or the service to humanity has many challenges.
Huduma ama kazi katika wanadamu kuna changamoto nyingi.
As you serve people in the church, as you serve people in the community,
Unapotumikia watu kanisani, unapofanya kazi ama kutumikia watu katika jamii, changamoto zitakuja.
challenges will come. But I want to assure you, you must choose to take care of yourself.
Nataka nikuhakikishie, lazima uchague kujishughulikia.
Paul, in the book of Acts chapter 20, verses 28,
Paulo katika Matendo 20:28
he says, I write to you elders, keep your heart, keep yourself.
anasema, nawaandikia nyinyi wazee, hifadhini mioyo yenu, ijihifadhi nyinyi wenyewe.
There is a need for you as a person.
Kuna hitaji kwako mwenyewe unapotumika, ujishughulikie, jishughulikie, shughulikia nafsi yako, maana changamoto zitakuja kwako.
As you serve, you take care of your spirit, take care of your soul, because the many challenges will come your way. If you are not careful to keep yourself strong,
Kama haujamakinika kujihifadhi kuwa imara, basi hizo changamoto zitakuweka chini.
they will weigh you down. Many people have lost their ministry.
Watu wengi wamepoteza huduma zao, wamepoteza kazi zao kwa sababu walipoteza moto.
They have lost their service because they lost the momentum. I want to suggest to us, we need to keep the momentum.
Nataka niwaambie hivi, lazima tuhifadhi moto.
We need to stir up our spirits to serve God.
Lazima tuchochee roho zetu kutumikia Mungu.
We need to have the inner determination and encouragement as a person always to serve the purposes of God.
Lazima tuchochee utu wa ndani na kujitia moyo kutumikia kusudi la Mungu.
And as we do that, God in heaven blesses us.
Tunapofanya hivyo, Mungu wa mbinguni atatubariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Number 5, serving God and our generation is full of unexpected challenges.
5, kutumikia Mungu katika vizazi vyetu kuna matarajio mengi.
Serving God and our generation has many challenges.
Kumtumikia Mungu pamoja na vizazi vyetu kuna changamoto nyingi,
I call them unexpected challenges.
naziita changamoto ambazo hazitarajiwi, lakini subira
But patience and tenacity will keep you going.
pamoja na kuendelea kutasababisha uendelee mbele.
You need to be a man or a woman that is patient enough.
Lazima uwe mtu mke au kiume ambao unaweza mbele, una ule uwezo, una upendo, una imani, una tumaini kwamba katikati ya changamoto zote bado nitasonga mbele.
You have the self-drive. You have the love. You have the faith. You have the trust that in the midst of the challenges, I will go through. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I will go through. It doesn't matter what may come my way.
Nitasonga mbele. Haijalishi Nini kitakuja kwangu?
But I have faith that God will see me through.
Lakini nina imani ya kwamba Mungu atanipitisha.
And God is faithful, shall give you victory in Jesus' name.
Mungu ni mwaminifu, atakupa ushindi katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody lift up your hand and say hallelujah.
Inua mkono useme haleluya.
Unexpected challenges will come your way.
Changamoto zisizotarajiwa zitakuja kwako kutoka kwa wakubwa wako, kutoka kwa wenzako, kutoka watu wa ndani.
From your bosses, from your colleagues, from your people within. How you manage them will determine how far you'll go in life.
Vile unazishughulikia basi itaonyesha utaenda umbali upi.
You must be willing to be a man of patience.
Lazima uwe mtu wa subira.
Learn to be patient with people.
Kuwa subira kwa watu, kuwa na subira kwa watu,
Learn to be patient with yourself.
kuwa na subira kwako mwenyewe, kuwa mtu wa imani.
How be a man of faith that God will intervene for us in Jesus' name.
Basi Mungu ataingilia kati katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Number 6, which is my second last, number 6 is you can lose your position of service
Sita, unaweza kupoteza nafasi yako ya utumishi kwa sababu ya kupuuza pamoja na kiburi.
through negligence and pride. You can lose your place or your position of service through negligence.
Unaweza kupoteza mahala pako ama nafasi yako ya utumishi kwa sababu ya kupuuza.
Negligence is knowing what to do and you don't do it.
Kupuuza ni kujua cha kufanya lakini ukifanya.
You have the ability of the power to discharge your duty, but you fail to do what you are expected.
Una uwezo na nguvu ya kufanya kazi yako lakini haufanyi.
When you become proud, when you become disobedient, though you could be the best staff in the place,
Unapokuwa na kiburi, unapokosa kutii, labda ungekuwa mtu mzuri mahala pako,
though you could be the most trained guy at the office, but it's very possible to lose your position when you disobey, when you walk in negligence and pride.
labda ungekuwa mtu mwema sana katika afisi, lakini kuna uwezekano upoteze nafasi yako kama utakosa kutii, ama unatembea katika kiburi na kupuuza.
We need to choose to serve God.
Lazima tuchague kumtumikia Mungu.
The Lord speaks to Saul.
Mungu anamwambia Sauli,
The Lord speaks to Saul and says, Saul, your replacement is at the door.
basi kuna ile hali ya kubadilishwa kwako huko mlangoni.
Your replacement is at the door.
Kubadilishwa kwako ku mlangoni, yule wa kuchukua nafasi yako au
Yule wa kuchukua nafasi yako ako mlangoni. And says, that was David.
huyo Daudi.
He says, David was a man after God's heart.
Anamwambia Daudi, Daudi ni mtu ambaye moyo wake unafanana na wa Mungu.
He served Saul.
Alimtumikia Sauli.
We shall be looking at the challenges that David went through.
Taangalia changamoto za Daudi.
You can lose it when you become negligent.
Unaweza poteza kama utakuwa mtu wa kupuuza.
Number 7, Satan attacks your service
Saba, shetani anavamia kazi yako,
to the Lord.
kazi yako kwa Mungu.
Satan will always attack your work.
Shetani atavamia kazi yako, atavamia kazi yako,
He'll always attack your service. He'll always stand to attack that which God has called you to.
atavamia kile ambacho Mungu amekuitia ufanye,
He'll attack through discouragements.
atavamia kupitia kushusha moyo,
He'll attack through bad experiences.
atavamia kupitia matukio mabaya.
People at the place of work will wound you.
Watu mahala pako pa kazi watakujeruhi, watakushusha moyo, watakusanyika dhidi yako, watataka kukupiga wewe.
They will discourage you. They will gang against you. They will want to fight you. But the ultimate goal,
Lakini kusudio kuu, malengo kuu ni ibada ya utumishi wako.
your service. They're fighting your service.
Watapiga vita kazi yako, wanapiga vita kile ambacho Mungu amekuita ufanye.
They're fighting that which God has called you to do. As a man and as a woman, you have to choose.
Kama mke au kama mume, lazima uchague.
I will not succumb to the attacks of the enemy.
Mimi sitayumbishwa kwa sababu ya uvamizi wa shetani.
I will build up myself in the Lord by prayer.
Nitajijenga kwa maombi katika Bwana.
I'll build up myself in the Lord by study of the word.
Nitajijenga katika Bwana kwa kusoma neno, na ninapoomba Mungu anatukuzwa.
And as I pray, God is glorified. And some will say amen.
Mtu aseme amina, mtu aseme haleluya.
And some will say hallelujah. Number 8.
8,
So the keys to service the Lord.
funguo za utumishi kwa Mungu.
Number 8, abide by the law of replenishment.
Jiunganishe na sheria,
Abide.
kaa ndani ya
The law replenishment. Kuishwa upya.
kuishwa upya.
Kufanywa upya. Kujazwa tena.
Jiingize katika sheria ya kujazwa tena na kufanywa upya.
The Bible says in John chapter 10 verses 35.
Biblia inasema katika Yohana 10:35, Yohana 10:35,
John 10:35. Please give us John 10:35, please.
Yohana 10:35.
I'm almost done, and I want to pray with us.
Nataka tuombe.
John 10.
Yohana 10.
33. That's 33 or 35. Gone. Gone. Jesus answered, is it not written in your law? He said, you are gods gone. 35. If you call them gods to whom the word of the Lord came and scripture cannot be broken, gone. Do you say of him whom the Father sanctified and sent him, You are blaspheming because I say I am the Son of God. Go. Again, ahead. Go. Huh? Therefore they sought again to seize him, but he escaped out of their hands. Where did he go to? Verses 40. Where did he go to?
Alienda wapi?
Where did he go to? Where did he go to? He went again beyond the what? The Jordan, to the place where John was doing what? Baptizing at first, and there he stayed.
Akaenda pale akaishi pale ng'ambo ya Yordani.
Jesus had gone through a lot of opposition in the place of work.
Yesu alikuwa amepitia changamoto na mapingamizi nyingi mahala pake pa kazi.
Many challenges had surrounded him.
Changamoto nyingi zilikuwa zinamzunguka.
The Bible says he retreated in a place to be replenished.
Biblia inasema alirudi nyuma, mahala ambapo angejazwa tena, akakaa pale kwa siku tatu.
And he stayed at that place for 3 days. And the third day they brought him a report that Lazarus is dead.
Siku ya tatu akamwambia kwamba Lazaro amekufa.
And he says, let us go to the same place.
Akasema basi twende mahala pale pale.
And the disciples were, Jesus, the same place where they fought him, the same place where they wanted to kill him.
Wanafunzi wakasema, Yesu, mahala ambapo ulipigwa vita, mahala ambapo unataka kukua, unataka urudi tena pale.
You want to go back? Jesus had renewed himself.
Yesu alikuwa amejifanya upya tena.
He had gone to a place of replenishment.
Alikuwa ameenda mahala pa kufanya upya.
Replenishment entails physical renewal.
Kufanya upya kumaanisha kufanya kiakili,
It entails celebrating the goodness of the Lord.
yaani kusherehekea uzuri wa Bwana.
It entails emotional renewal as a man.
Kufanya upya kihisia kama mtu,
You need to renew your emotions.
lazima ufanye upya hisia zako.
Sometimes when the pressure has come on you too much,
Wakati ambapo umevamiwa sana, lazima ufike mahala na ujiangalie mwenyewe.
you need to get a place. Renew yourself. Release the bad pressure
Achilia ile pumzi ndani mwako
and allow the fresh air to come in.
na achilie pumzi mpya kuingia ndani mwako.
And as the fresh air comes into your life, you awake again and you're able to go over and begin to do something afresh in Jesus' name.
Wakati pumzi mpya inakuja maishani mwako, basi unaamka tena, unaendelea mbele tena, na uanze kufanya kitu kipya katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
The law of replenishment entails forgiving those who have sinned against you.
Sheria ya kufanya upya inahusisha kuwasamehe waliokukosea.
You forgive those that have wounded you.
Unawasamehe waliokujeruhi.
You don't keep a record of them.
Usiweke rekodi ya mambo mabaya.
You go to a place and you do a record of yourself, you let them go and you allow God to come into your life.
Unaachilia mabaya yaondoke kwako na waachie Mungu aingie ndani ya maisha mwako.
One of the issues about my life, something that has helped in my life,
Mojawapo ya mambo kuhusu maisha yangu,
many times when I break out for praying and fasting in other places,
wakati mwingi ninapomaliza kufunga na kuomba, naachilia vitu vyote viende.
I let go. Everything that has been of pain to me, any challenge that I've been passing through in life, I allow it to go.
Chochote ambacho kimekuwa kichungu kwangu, changamoto nimepitia katika maisha, naachilia iende.
And I say, Lord, refill me again.
Naambia Bwana nijaze tena.
Lord, fill me with your presence.
Bwana nijaze na uwepo wako.
When I leave the place, I'm stronger than I went.
Ninapoondoka pale na nguvu kuliko vile nilivyokuja.
And I want to tell us this morning, we need to practice the law of replenishment.
Nataka niwaambie asubuhi ya leo, lazima tukae kwa mazoezi sheria ya kufanya upya kama kanisa, kama mtu mahali pako pa kazi, mahali kama mtu sokoni,
That as a church, as a man in the workplace, as a man in the marketplace, learn to abide by the law of replenishment.
jifunze kaa ndani ya sheria ya kufanya upya.
Jesus did it.
Yesu akafanya vile.
Nehemiah chapter 8 verses 10.
Nehemia 8:10 alifanya vile pia.
He did it. Isaiah chapter 40 verses 30 says,
Isaya 44:30 inasema hivi,
he says, even the youths may grow tired. Even the youths may grow tired
hata vijana watachoka na watakata tamaa, vijana watajikwaa na wakaanguka chini, lakini wanaomtumaini Bwana
and weary, and young men may stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength.
watafanya upya nguvu zao.
Tell your neighbor the law of renewal.
Sheria ya kufanya upya.
I talk to your neighbor, tell your neighbor, the law of renewal.
Ongea na jirani, mwambie sheria ya kufanya upya.
The law of renewal.
Sheria ya kufanya upya.
He says, they will renew their strength.
Watafanya upya nguvu zao.
They will soar on high on their wings like the eagles.
Watapaa juu kwa mabawa kama tai.
They will run and run and never grow weary.
Watakimbia lakini hawatachoka.
If you want never to grow weary in the service to humanity,
Kama hautaki kuchoka kwa kazi kwa wanadamu,
you must abide by the law of replenishment.
lazima ujiunganishe na sheria ya kufanywa upya.
You release bad breath and you allow the new breath to come into your life.
Unaachilia pumzi mbaya, unaruhusu pumzi nzuri kuingia ndani ya maisha yako.
You let go of the things that have wounded you down, and you allow God to reign in your life.
Unaachilia vitu vilivyokujeruhi viende, unaachilia Mungu aingie ndani mwako na atawale.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Number 9, Your service requires a mentor.
9. Basi kazi yako inahitaji mwalimu.
Your service requires a mentor.
Kazi yako inahitaji mwalimu.
If you're going to serve humanity well, you must have somebody you look to.
Kama unataka mtu kuwatumikia watu vizuri, lazima uwe na mtu ambaye unamtazamia.
If you are called in the teaching fraternity,
Kama umeitwa katika nyanja ya elimu,
get someone who has been there earlier.
tafuta mtu ambaye amekuwa pale tangu mwanzo, wacha akusaidie.
Let him help you. If you're called into medical world, you're called in the legislative world.
Kama umeitwa katika ulimwengu wa matibabu, umeingia katika namna ya kutengeneza sheria mabunge,
If you're called in various worlds, have men and women that can mentor you up.
tafuta watu wake kwa waume ambao wanaweza kukusaidia.
Most of us, we are to ourselves.
Wengi wetu tunajifanyia mambo wenyewe,
We need people around us who will help us.
tunahitaji watu wa kutusaidia.
In church, we have those forums and have people that are able to talk to us in the area of our lives.
Hata kanisani tuna hii mkutano, unaweza kuwa na watu ambao wanaweza kuzungumzia.
Please, you need a mentor.
Unahitaji mwalimu, mtu ambaye atakushauri, mke ambaye atakukemea,
A man that will counsel you. A woman that will rebuke you. A woman that will help you heal the wounds that are in your heart.
mtu atakusaidia kuponya majeraha katika moyo wako, mtu ambaye atasimama nawe,
A man that will stand by you and tell you, brother, you can still make it.
akwambie kwamba ndugu, unaweza faulu, unaweza endelea mbele na maisha na utakuwa mtu wa kufaulu.
You can move on in life and you shall be successful. May the Lord give us right men and women in life in Jesus' name.
Mungu atupatie wake na waume wazuri katika maisha.
I say, may the Lord give you right men and women in life in Jesus' name.
Nasema Mungu akupe wake kwa waume wazuri katika maisha, watu ambao watasimama nawe,
People that will stand by you. People that will coach you into your destiny.
watu ambao watakuelekeza katika hatima,
And as they stand by you, you become a successful man and woman.
watasimama nawe kwa mtu wa kufaulu katika maisha.
The problem is, many of us think we know too much
Tatizo ni kwamba wengi wetu tunafikiri kwamba tunajua zaidi, lakini tunajua kidogo.
about too little. We know too much about too little.
Tunajua mengi, tunajua mengi, lakini tunajua kidogo, lakini tunajua kidogo.
Too much about little. Too much about little.
Mengi zaidi kuhusu machache.
You need men who have gone ahead, who shall walk with us.
Tunahitaji watu ambao wametangulia, ambao watatembea nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Men who shall walk with us.
Watu ambao watatembea nasi,
They tell you, my brother, where you are going to is wrong.
tutakwambia mahali ambapo naenda ni pabaya.
This is the path I want you to take.
Hii ni njia ambayo nataka uifuate.
He will be able to establish accountability on your life.
Atakuwa na namna ya kuweka msingi wa kuhesabu maisha.
Check on you, ask you questions.
Atakuangalia na kuuliza maswali.
How is your life?
Maisha yako yako vipi?
How is your spiritual life?
Maisha yako kiroho yako vipi?
How is your morals?
Matabia zako ziko vipi?
How is your study habits?
Masomo yako yako vipi?
A mentor will walk with you.
Mwalimu atatembea nawe.
You need them in life.
Unamhitaji maishani.
Lastly, number 10, depend on God in your services.
Mwisho, tegemee Mungu kwa kazi zako.
Depend on God.
Mtegemee Mungu.
Zechariah says in chapter 4, verse 6, it's not by might, neither by power, but on the Holy Spirit.
Zakaria anasema hivi katika mlango wa 4 6, si kwa nguvu wala si kwa uweza, lakini kwa nguvu za Roho.
I want to tell us this morning, depend on God.
Nataka niwaambie siku ya leo, mtegemee Mungu.
Your service to serve this generation, to serve your generation, to serve in the area where God has called you to do, you need to depend on God.
Mtumishi wako kutumikia kizazi hiki, kutumikia kizazi chako, kutumika mahali ambapo Mungu amekuweka, lazima mtegemee Mungu.
He'll be able to stand by you.
Atasimama nawe.
Now let's read Zechariah chapter 4, verse 6 says, so he answered and said to me, what did he say?
Sema namna gani?
Not by what?
Sio kwa nguvu, sio kwa nguvu,
By might. Not by, but by what? My spirit.
lakini kwa Roho.
Depend on God.
Mtegemee Mungu.
Depend on the grace of God upon your life.
Tegemea neema ya Mungu maishani mwako.
Depend on God.
Mtegemee Mungu, naye atakufanikisha.
He shall see you through. Are you called in ministry?
Je, umeitwa katika huduma?
Are you called in the service to humanity in the marketplace?
Umeitwa kutumikia watu pale sokoni?
Daniel depended on God.
Jifunze kumtegemea Mungu.
Every morning he woke up.
Kila asubuhi unapoamka, unaamka asubuhi mapema,
He woke up early in the morning. He opened up the window towards Jerusalem.
unafungua madirisha kuelekea Yerusalemu.
And he prayed.
Akaomba.
What did he want?
Alikuwa anataka nini?
He depended on the Spirit and the grace of God.
Alitegemea Roho na neema ya Mungu.
If you're going to be successful as servants in this generation,
Kama unataka kufaulu kama watumishi katika hiki kizazi, tegemea Mungu, naye Mungu atakusaidia.
depend on God, and God will help us. Let's stand up before the Lord.
Hebu tusimame mbele za Bwana.
Thank you, Father.
Asante Baba kwa sifa.
Just lift up your hands and worship Him this morning. Just worship Him.
Inua mikono na mwabudu asubuhi ya leo.
Ask Him, oh Lord, for more grace.
Mwambie akupe neema zaidi.
Tell Him, Lord, you depend on Him as a student, as a worker, as a worshiper, as a servant in the land.
Mwambie unamtegemea kama mwanafunzi, kama mtendakazi, kama mwabudu.
God, give me grace.
Bwana nipe neema, naye Mungu ni mwaminifu.
And God is faithful. Somebody just lift up your voice and talk to Him.
Inua tu mkono uzungumze na Mungu.
Lord, we depend on you.
Bwana twakutegemea.
Lord, we depend on you.
Bwana twakutegemea.
Lord, give us more
Tupe nguvu zaidi Bwana.
Lord, we depend on you.
Bwana, tunakutegemea wewe.
Lord, protect us from the attacks of the enemy.
Bwana, tukinge dhidi ya vivamio wa shetani.
Protect us from the schemes of the devil against my life.
Tutetee, tukinge dhidi ya ambayo inakuja dhidi ya maisha.
Lord, protect me.
Baba, tupatie kinga.
Lord, protect us in the name of Jesus.
Baba, tupatie kinga katika jina la Yesu.
Father, let your hand be upon me.
Wacha mkono wako uwe juu yangu Baba.
Somebody lift up your voice and talk to God.
Inua sauti
Let the hand of the Lord be upon us to prosper us, to prosper us, to prosper us.
Wacha mkono wa Bwana uwe juu yetu. Kutufanikisha, kutufanikisha, kutufanikisha.
Let the Lord build us a heart of a servant, that we shall serve him.
Wacha Bwana akatujenge kama moyo kwamba tutamtumikia, tutamtumikia katika kizazi chetu, tutamtumikia wakati wetu, tutamtumikia kama familia,
We shall serve him in our generation. We shall serve him in our time. We shall serve him as a family. We shall serve